Naitwa Yusufu Elias Aberi, ni mkazi wa kitongoji cha Migango Center. Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza kuhusu namna ya ugonjwa huu unavyoenea kwa binadamu, lakini pia tumejifunza namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa Marburg ambayo umetokea hivi karibuni. Kitu cha kwanza, nawapongeza serikali kwa sababu wamejitahidi sana kutoa elimu ili kujikinga na huu ugonjwa. Jinsi ya kujikinga ni kuepuka mgusano wa mtu mmoja na mtu mwingine, lakini kunawa kwa sabuni na maji safi na salama, lakini pia kuepuka kugusa maji maji, mfano mate ya mwathirika, matapishi ya mwathirika, lakini pia kugusa jasho au damu ya yule mwathirika. Pia kuepuka kugusa maiti za mwathirika mwenye dalili za awali kama vile kutoka jasho mwathirika aliyefariki kwa huo ugonjwa wa Marburg.
Naitwa Agnes Nginyuzi, nakaa hapa hapa sentani Migango. Huu ugonjwa kujikinga, usishikane na mtu, usiguse maji maji. Nashukuru kwa kutupa elimu wataalamu, hata kwa muda wangu, hata nyumbani nitaenda kuwaambia.
Kwa jina naitwa Edwin Kalikenya Vincent Ernest, ni mkaaji wa Mnyororo. Tunashukuru sana kutuletea huduma hii, tutajikinga na haya magonjwa. Hapa nilipoelewa kuepuka kujishika mikono na kupewa huduma mbalimbali kutoka kwenye afya, kwenye viongozi, kunawa mikono mara kwa mara na kukumbatiana haitakiwi na kukamata wanyama ovyo ovyo.
Mimi kwa jina ninaitwa Ayubu Elias Kanene, kijiji cha Migango, mkoa wa Kagera. Nimebahatika kupata ushauri kwa ajili ya ugonjwa huu wa mlipuko. Kwa hiyo nimepata kuelewa na kufahamu jinsi ya kujikinga. Nimeelewa kitu kimoja kwa ajili ya kusana kujikinga na ugonjwa, kunawa mikono mara kwa mara, pia na kwa ajili na usafi wa mazingira na kutokugusana hata kwa ajili ya mikono. Na washauri ndugu zangu wote.